Cha Matthew chapter 25 na tunasoma kuanzia mstari wa kwanza mpaka verses, I think mpaka verses number 13. Tutafika pale. Na Biblia inasema hivi kama ilivyoandikwa na Mathayo. Ndipo ufalme wa mbinguni utafanana na wanawali 10 waliotoa taa zao wakatoka kwenda kumlaki bwana harusi. Watano wao walikuwa wapumbavu na watano wenye busara. Wale waliokuwa wapumbavu walizitwaa taa zao, wasitwae na mafuta pamoja nao, bali wenye busara walitwaa mafuta katika vyombo vyao pamoja na taa zao. Hata bwana harusi alipokawia, wote wakasinzia wakalala usingizi. Lakini usiku wa manane pakawa na kelele. Mstari wa 6, lakini usiku wa manane pakawa na kelele, haya, bwana harusi, tokeni mwende kumlaki. Mara wakaondoka wanawali wale wote, wakazitengeneza taa zao. Wale wapumbavu wakawaambia wenye busara, tupeni mafuta yenu kidogo, maana taa zetu zinazimika. Lakini wale wenye busara wakawajibu wakisema, sivyo, hayatatutosha sisi na nyinyi. Afadhali shikeni njia mwende kwa wauzao mkajinunulie. Na hao walipokuwa wakienda kununua, bwana harusi akaja, nao waliokuwa tayari wakaingia pamoja naye harusini, mlango. Alafu wakaja na wale wanawali wengine wakasema, Bwana, Bwana, tufungulie. Akajibu akasema, amini nawaambia, siwajui ninyi. Basi kesheni, kwa sababu hamuijui siku wala saa. Baba, pokea sifa na kushukuru Mungu kwa sababu ya uaminifu wako na uweza uliofishika katika neno lako. Ni wewe Bwana umesema ya kwamba neno lako limeinuliwa kuliko jina lako. Na Bwana, tunapolipokea hili neno, tunajua kwamba limejaa pumzi ya Roho Mtakatifu na limebeba uzima wa maisha yetu. Tunalipokea mchana wa leo, nami Baba nikiwa mtumishi wako nimesimama Bwana kwenye madhabahu haya ili nikanene na wapendwa hawa. Mungu wetu, naomba katupatie masikio ya kusikiliza na hata kuweza kuelewa kwa utukufu wa jina lako. Kwa Yesu Kristo tumeomba na kushukuru. Amen. Na taka niwe na nafasi nzuri tukaweze kushirikiana hili neno siku ya leo. Najua labda hiyo kifungu tumesoma yaweza sio mara yako ya kwanza kusikia hadithi ya hao wanawali 10 au wasichana. Wakiitwa wanawali walikuwa ni wasichana ambao walikuwa mabikira na walitambulikana sana katika desturi ya Kiyahudi. Praise the name of the Lord. Na siku ya leo kichwa cha ujumbe wetu ningetaka niongee kuhusu kujielewa. For it is good for you to understand yourself. Usiishi maisha ambayo hujielewi. Maana mtu anayejielewa anaelewa kule ametoka, anaelewa kule ako na anaelewa kule anaenda. Anaelewa kile anastahili kufanya na anaelewa kile hastahili kufanya. Na anaelewa ako katika nyakati zipi na ni lipi anastahili kufanya. Maana zile nyakati tuko ni nyakati tofauti na miaka 50 iliyopita. Tuko katika nyakati zingine. So jinsi ya kuhandle mambo, jinsi ya kuhandle hata watoto wetu, sio kama vile sisi tulipokuwa wadogo, jinsi wazazi wetu walivyoweza kutushughulikia au waliweza kukaa na sisi. Saa hii mambo imebadilika, na mtu asipojielewa kwamba majira yamebadilika, inaweza kuwa watu wako kwenye mwaka wa 2024 lakini wewe bado uko mwaka wa 1964. So ninataka tutoke huko Tuje tuelewe kwamba tuko katika wakati upi, ili usije ukamesi. Watu wanakuona wanakushangaa na wanaona mtu ambaye hajielewi. Bwana tusaidie sana. Praise the name of the Lord. So ninaongea kuhusu hali hii ya kujielewa, ya kwamba mimi kama baba ninajielewa majukumu yangu kama baba wa nyumba. Ndani ya nyumba yangu ninajielewa kwamba niko na watoto na nina wazo kwa sababu ya kesho ya watoto wangu. Kwa hivyo sikai tu kama mtu ambaye amechanganyikiwa, sifanyi mambo pasipokuwa kwamba nina mtazamo ambao unaonyesha kwamba uko na hekima, uko na ufahamu kile unachofanya, ili usije ukafanya jambo na kesho ikalete maangamizo au kesho ikasababisha ukawa kuna mambo ya kujutia. Maana nishaona mahali ambapo nimelelewa na nikaona mzee mmoja ambaye namfahamu, na mzee yule kuna ile shamba alikuwa amegaiwa ya kifamilia, na akawa na shamba kama eka 4, na mtu yule akawa na mke, na baada ya muda wakiendelea, yule mzee akakata ile shamba kama eka 1. Alipokata ile shamba akauza, na ile pesa yote alipouza, tulikuwa tunafikiri labda anataka kwenda kununua mahali pengine au kuna mahali anataka kuwekeza, lakini kile kilitokea, tulikuja kushtuka ya kwamba amesukuma yule mke, amefukuza yule mke na akaoa mwingine. Ninaongea juu ya kujielewa. Bwana asifiwe sana. Na baada ya kutumia mpaka akaona ya kwamba imeisha, basi akapata wazo lingine, akaona na kwa sababu hii shamba ni kubwa, akakata kipisi kingine. Alipokata ile kipisi, vile pesa zilikuja nyingi, akaona huyu mama nimekaa naye sasa, huyu sio wa standard yangu. Yule mama akafukuzwa, yule mzee akaoa mwingine, na akaendelea na maisha hivyo, na mwisho wa siku alibaki bila shamba, akabaki hana familia, hana mke, hana watoto, ijapokuwa watoto wako huko na huko na huko na huko, lakini hana kitu anaweza akasimamisha kikaonekana, kwa sababu aliishi maisha ambayo hakujielewa, ajue kwamba kuna kesho. Amen. Na mpaka sasa na katika umri ambao ako, naamini yuko anachezea kama miaka 80. Sasa yule unakuta hata wale dada zake anakuwa mzigo kwao, maana wale wake aliowafukuza hakuna anataka amkaribie. Watoto ambao walikuwa ni watoto wake wengine wamesaidika, lakini hawana shughuli na yule mzee. Anaishi maisha ya kuhangaika kwa sababu aliishi maisha ambayo hakujielewa. So nasema ya kwamba ni vizuri ujielewe wewe ni nani, ni lipi unastahili kufanya, ni lipi haustahili kufanya, ni mambo gani unastahili kuongea na ni mambo gani haustahili kuongea. Unapoongea mambo haya, unaongea ukiwa katikati ya akina nani? Haleluya. Mienendo hii ambayo uko nayo ni mienendo ya kina nani? Maana ni vizuri mimi kama baba niishi maisha ambayo watoto wangu watatamani kuiga na kutamani hayo maisha. Mimi nikuwa mchungaji katika hii kanisa, nikae katika mkao, maana nikisha kwamba ninajielewa, hata maongezi yangu, mipango yangu hata katika familia ionekane na hata mtu atamani hayo maisha. So nasema ukiwa umejielewa utakuwa baraka, utakuwa faida hata katika maeneo unaishi. Hata ukiwa wewe ni mama unajielewa, mimi ni mke wa mtu, unajielewa kwamba mimi ni mama ya watoto. Kwa hivyo ni ya kwamba mienendo yangu ni lazima mienendo yangu niweke nidhamu, ni lazima mienendo yangu iwe na kiasi. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu kuna mambo sio vizuri watoto waige kwangu. Kwa hivyo ni lazima nikubali kujibana. Nasema ya kwamba ni lazima nielewe, niweke mipaka. Maana nikawa nikisema asubuhi Ya kwamba mimi nikielewa mipaka yangu mahali iko, nitaweka fence labda ya minyaa, na nikianza kujenga sitajenga nipitishe ile minyaa au hiyo fence ambayo nimeweka. So nikijenga na nipitishe hiyo fence ambayo nimeweka, itaonekana mimi sijielewi, kuna kitu hakiko sawa kwangu, inakaa nimechanganyikiwa, kwa sababu inastahili nijua kwamba mipaka yangu imefika hapa. So hata katika kuongea kwangu ninastahili nielewe mipaka, katika kaa kwangu na katika mienendo yangu nielewe mipaka. Mimi nikiwa mama, ninapoongea na wamama wengine kule nje, mahali ambapo tunakutana kwa vikundi, je, nitaongeaje kuhusu mume wangu? Nitaongeaje kuhusu familia yetu? Maana ni vizuri ukaweze kujielewa. Bwana asifiwe sana. So unasema ni vizuri mimi nikajielewe, na hata wewe ambao umeokoka, kuna picha watu wako nayo kukuhusu, na ujielewe mipaka yako imefika wapi. Mimi kama mtu ambaye nimeokoka, ninapokaa katikati ya watu kule nje, ni mambo gani ninaongea? Ni mambo gani ninafanya? Usifanye mambo na watu wanasema jamani, mama mzima na ameokoka. Bwana asifiwe sana. Na umesikia yale mambo ameongea, ameongea mambo machafu. Bwana asifiwe sana. So watu kuna kitu wanatamani kusikia kutoka kwako wewe ambao umeokoka. Ni vizuri nasema ya kwamba ukajielewe. Kuna tokeo inaweza ikatokea katika maisha yako. How you handle issues inatupatia picha yako, na tutaona ya kwamba na ni kweli huyu mama upande wa imani ako sawa. Si tulifikia kwamba hii changamoto ambayo imempata na anaopitia, tuliona kama ataanguka, tuliona kama atachukua mwelekeo mwingine, lakini ye amesimama wima, maana anajielewa, anaelewa ni Mungu yupi ambaye anamtumikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Maana ni vizuri tukaweza kujielewa. Kanisa linakaa katika hali kama kupotoka, maana kuko watu ndani ya kanisa ni kweli wanasema wameokoka, lakini hawajajielewa. Hawajaelewa ni ipi ya kukula na ni ipi ya kutupa. Bwana asifiwe sana. So yote wanakula, lakini huo ni msemo wa huko Central. Wanasema ya kwamba haelewi ya kukula na ya kutupa. So zote anachanganya. Ni lazima uelewe mimi mipaka yangu ni ipi. Ni kipi ninastahili kula, ni kipi sistahili kula, ni kitendo kipi sistahili kufanya. Praise the name of the Lord. Ili kanisa irudi katika hadhi yake, kanisa irudi katika heshima yake. Kukipatikana watu wanajua kwamba mimi vile ni mshirika wa Deliverance Church, mimi najua kwamba nina jukumu. I have a responsibility, I have an obligation in this church, ya kwamba mimi niko nikaboresha hii huduma. Kuna kitu nastahili nifanye ndani ya hii huduma, angalau hii huduma ipate picha ingine. Hata maongezi yako kule nje inavutia watu kupenda kuja hapa kanisani, kwa sababu unajielewa. Kuna kitu mtu ataongea na uone ya kwamba huyu ameongea kama mtoto. Ameongea kama mtoto kwa sababu hajielewi. Kuna kile alistahili kufanya lakini hajafanya hivyo, na ameleta hasara na ameleta anguko. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Biblia katika kitabu cha Ephesians, Waefeso 4 na mstari wake wa kwanza, kuna maneno ningetaka tukaweze kuiangalia katika hicho kitabu cha Waefeso mlango wa 4 na mstari wa kwanza. Biblia inasemaje? Biblia inasema hivi: kwa hiyo nawasihi mimi niliye mfungwa katika Bwana, mwenende kama inavyostahili wito wenu mlioitiwa. Kwa hiyo nawasihi mimi Paulo, ambaye nimefungwa chini ya utawala wa Warumi, mfungwa katika Bwana, mwenende kama inavyostahili mwito wenu. Kwa hivyo anasema ya kwamba mwenende kama inavyostahili. Kwa hivyo wanaweza kuwa kwamba wanaenenda isivyostahili. So unaweza kuona kwamba ni kweli anaenda, lakini vile anavyoenenda Sio vile inavyostahili. Kuna jinsi inastahili akaweze kufanya mambo, kucoordinate mambo, kuwa serious na mambo. Amen. Hatubebi mambo ya Mungu katika ulegevu, lakini tunayabeba kwa uzito. So tunaenenda kama jinsi inavyostahili. Maongezi yetu na matendo yetu inadhihirisha kuna Mungu ndani yetu. Mwenende kama inavyostahili wito wenu mlioitiwa. So kuna mwito, kuna sababu. Yani inamaanisha kwamba kuna sababu fulani umeitiwa, and you need to discover, na unastahili kwenda mbele za Mungu ujue kwamba Mungu anatarajia nini kutoka kwako, maana kuwa hapa kuna sababu ya Mungu kuweka hapa. Amen. So unaweza kuwa unafanya kinyume na sio vile baba unastahili kufanya. Na pia katika kitabu cha Waefeso hiyo hiyo mlango wa 5, nataka niongee jambo hapo, mlango wa 5 na mstari wake wa 15. Biblia inasema hivi: basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda. So ni vizuri kuangalia mienendo. So tunaongea kuhusu tambua au kujielewa. Basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima. So kuna uwezekano mtu anaenda kwa njia ambayo haionyeshi hekima, haionyeshi mtu ambaye anaelewa, bali anakaa kama mtu ambaye anatembea kwenye giza. Ni mtu ambaye haelewi mipaka yake, anaenda overboard. Kuna mambo ambayo ameanza kuingiza kuyafanya na haiambatani na jinsi tunavyomjua, haiambatani na miaka yake, haiambatani na hadhi yake. Hata mahali ambapo anafanya kazi tunajua kwamba ni mtu ambaye ako na heshima. Bwana asifiwe sana. So ni vizuri tuelewe kufanya mambo kulingana na jinsi ilivyo mwito wetu, ujielewe. Na asubuhi nikapeana mfano wa mwalimu. Mwalimu ambaye anajielewa na anaelewa kazi yake, anajua kama vile tumefunga shule, tukija kufungua January, anakuwa kwenye akili yake ameelewa syllabus vile itakuwa from day one first term mpaka mahali hiyo term inaisha, anaelewa anastahili kukava mpaka wapi. So wakati wa Disemba anakuwa na hali ya kujiandaa na kujipanga, ili tunapofungua Januari anakuwa tayari ameandaa zile lessons ambao ataenda kufundisha, maana anajielewa. Lakini yule ambaye hajielewi, labda aliingia kwa mambo ya ulevi akajichanganya na mambo, tukiwa tumebakiza siku mbili shule imefunguliwa au siku moja, ndio anakaa kama anafufuka, ni kama mtu ambaye anajikung'uta vumbi, kwa sababu hajakuwa serious. Lack of serious have made many people to fail. Bwana asifiwe sana. Na kukosa huo mtazamo na kukosa kujielewa kwamba mimi ni mwalimu na nastahili nikifungua shule niwe lessons nimezipanga ili watoto hawa wakiingia kwa darasa sitaanza kubabanya babanya. Ninajua kwamba nitafundisha hii, nikitoka hiyo niingie kwa hii. So haufanyi mambo haphazardly. Bwana asifiwe sana. Ni kama unakusanya huku nakusanya huku, yani hauko ueleweki. Bwana asifiwe sana. Mpaka watu wakiangalia wanaona mtu confused. Watoto wakija kufanya mtihani, basi watoto wanachanganyikiwa kwa sababu hujajipanga vizuri. Huyo ni mtu ambaye hajaelewa mwito wake. Bwana asifiwe. Mstari wa 16, mkiukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za uovu. Kwa sababu hiyo msiwe wajinga, bali fahamuni nini yaliyo mapenzi ya Mungu. Haleluya. Sio anasema ya kwamba tusiwe wajinga, tujue tunaishi nyakati ambayo tunastahili tukaweza kukomboa wakati, bali mfahamu nini yaliyo mapenzi ya Bwana. So mimi ambao nimeokoka nielewe mapenzi ya Mungu ni nini katika maisha yangu, na wale watu wako kwenye Biblia walioelewa ya kwamba ni kwa kusudi gani Mungu ameniinua wakati huu. Wao walipopata kile kijiti, akina Elisha alipopokea kijiti kutoka kwa Elia, Yeye alielewa kile anastahili kufanya. Bwana asifiwe sana. Na alijielewa, na ndiposa hata akiishi na Elia alikuwa anasoma mambo mengi. Alikuwa anasoma mambo mengi kwa Elia, kwa sababu alijua kama mimi nitaachiwa hichi kijiti sitaangusha hii huduma. Praise the name of the Lord. So hata alipopewa, Biblia inasema ya kwamba yani mara moja alipopokea lile vazi, Biblia inasema ya kwamba hatua ya kwanza aliyochukua ni ya kwamba alienda pale Jorodani na akapiga yale maji na lile vazi, maji akawanyika, naye pia akavuka ng'ambo ya Jeriko, na kuanzia hapo mambo ikaanza kufanyika. Bwana asifiwe sana. Maana alijielewa ni kwa kusudi gani Mungu ameniweka. Kina Daudi alielewa ni kwa kusudi gani Mungu ameniinua katika miaka hii. Akina Isaia, kwa nini Mungu ameniinua katika wakati huu? Haleluya. Na ndipo nakuta watu kama akina Isaia, ukisoma Isaia 6, hapo mbeleni alikuwa hajajielewa, na ndipo alikuwa anafanya vituko, anakaa kwa meza ya mfalme, anakula kwenye meza ya mfalme, anafanya mambo yasiyo sawa, mpaka wakati alipoanza kujielewa. Sema kujielewa. Bwana asifiwe sana. Katika mlango wa 6 hapo ndipo alianza, yani kama alizinduka kutoka kwa usingizi na akaanza kujielewa ya kwamba kuna sababu Mungu aliniinua wakati kama huu. Na ndipo anasema ya kwamba na Uzia alipokufa, ndipo hapo sasa nilimuona Bwana. Haleluya. Na nikaanza kuona mambo katika kiutofauti, ya kwamba mwanzo nilikuwa naona makosa ya watu, lakini nasema ya kwamba na nilipomuona Bwana nikaanza kuelewa ya kwamba nilikuwa naishi katikati ya watu wenye midomo michafu, na hata mimi nikawa mtu wa mdomo mchafu na nikafanya mambo machafu, lakini sasa mimi nimemuona Bwana, maana nimeona utukufu wa Bwana, nimeona mtu akiwa na kaa la moto na akagusa kinywa changu na mienendo yangu na matamshi yangu yakabadilika. Sasa akaingia kwenye mwito aliyoitiwa na akaanza kufanya kazi ya Bwana. Ukiendelea ndipo inafika Mungu anauliza kwamba je, ni nani tutakayemtuma? Na Isaia anatokea anasema ya kwamba sasa nitume mimi, niko hapa. Haleluya. Mtu ambaye anajielewa. Maana mtu ambaye hajielewi analeta hasara. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mimi ninakuombea mchana wa leo tukaishi maisha ambayo unajielewa. Una mtazamo gani? Kaa katika maeneo ya kiungu. Usiwe mtu wa kusukumiwa. Ukielewa ni kwa nini uliokoka, hukuokoka kwa sababu ya pastor. Kwa hivyo hutasema ya kwamba wacha niende kwa sababu naona Sundays kama 3 4 sijakuja kanisani, najua pastor ataanza kunitafuta. Wewe bado hujajielewa. Tunaelewana wapendwa? Huyo mtu bado hajajielewa. Maana baada ya kufanya mambo ya kumtumikia Mungu, yeye anataka pastor amuone. Huyo ni mtu ambaye amepoteza mwelekeo na stahili akaweze kusaidiwa. Haleluya. Bwana asifiwe sana. So ni juu yako ujue jinsi utajipanga, you tame yourself, ujiingize kwenye system, ujue kwamba mimi nitatembea katika njia hii. Bwana Yesu asifiwe sana. So tumesoma kuhusu hawa na wale 10 ambao wametajwa hapa katika hii Biblia, hatujapewa majina yao. Na Biblia inasema ya kwamba kulikuwa na harusi. Huu ni mfano Yesu anapeana akifananisha ufalme wa mbinguni jinsi ulivyo. Na kulipokuwa ile harusi akasema kulikuwa na harusi, na kwenye ile harusi kulikuwa na wanawali 10. Na hao wanawali 10 walikuwa wamebeba taa zao. Na katika desturi ya Kiyahudi, wakati wowote kunapokuwa na harusi, na mara nyingi harusi zao zilikuwa na sherehe kama ya siku 7, lakini kuna ile sasa harusi yenyewe la mahali labda watu wanaunganishiwa. Wale wasichana 10 walikuwa ni wasichana ambao ni wanawale, they were virgins, na kuna mavazi walivaa, na pia kuna walibeba mege ya moto. Bwana asifiwe sana. Mege ya moto inakaje?
Kifaa cha moto. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Ningetaka uelewe ile taa alikuwa amebeba jinsi inavyokaa. Haleluya. So wakati wote kulipokuwa na harusi, kuna wasichana ambao walikuwa ni wahusika wakubwa. Sisi sio wageni na harusi. Na kazi yao ilikuwa wakati bwana harusi anaingia ili harusi ifunganishwe, jukumu lao lilikuwa ni kufanya hizo shangwe na kusababisha, yani kubabisha, yani harusi inabamba, harusi inachukua mkondo mwingine, harusi inakaa, yani inakaa kama imepata uhai. Kuna vitu, kuna hizo shangwe zinameremeta, zinasababisha harusi sasa inaingia, unasikia utamu wa ile harusi. Wasichana hawa walikuwa ndio hao ili wampokee na waingie na yeye na wafanye hizo sarakasi na wawe na taa ambazo wameinua. So ukiangalia labda kwa ule ukumbi kuna kaa maridadi, kuna kaa kunapendeza, na ni kama mambo haya yalikuwa yakifanyika usiku. So Biblia inasema ya kwamba na wale wana wale 10 wakawa wanamngojea bwana harusi akuje, na walipongojea kawa hajafika, Biblia inasema ya kwamba na wakalala. Na baada ya muda Biblia inasema ya kwamba na bwana harusi akaja. Haleluya. So bwana harusi alipokuja kukasikika kelele, kukasikika vifujo, bwana harusi ameingia. Kelele hizo hizo nyimbo za lugha za kikwao, sasa shangwe zimeanza, harusi imeanza kushika. Na sasa wakajua kwamba sasa ni wakati wetu twende tumpokee huyu bwana harusi ili tufanye zile shangwe, tuanze kuzungusha zungusha hizi taa ili utukufu wa harusi ukaweze kuonekana. Biblia inasema ya kwamba so walipoamuka waingie kushika nafasi yao. Haleluya. Biblia inasema ya kwamba katikati yao na kila moja, so ni vizuri tuelewe ya kwamba kuna vitu walikuwa nazo in common. Jambo moja, waliitwa wanawali, so wote walikuwa virgins. Jambo la pili, walivaa vazi ambao linafanana. Na jambo la tatu, kila mmoja alikuwa na taa yake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. So walipoamuka ili wamlaki bwana harusi wamsindikize, Biblia inasema ya kwamba wale wapumbavu, wale wajinga ambao hawakujielewa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Walipotaka kuingia kwenye msafara, Biblia inasema ya kwamba wakashtuka ya kwamba kuna mapungufu tuko nayo. Ni kweli tuko na taa, lakini hatukubeba mafuta ya akiba. So kwenye ule msafara ninaona kuna wasichana watano ambao wamebeba taa na pia wamebeba jerikani ya mafuta ya taa, na kuna wengine watano ambao wamebeba taa lakini hawana jerikani ya mafuta ingine ya kando. Na Biblia hapa inasema ya kwamba na wale watano wapumbavu. Haleluya. So swali ni ya kwamba mbona waliitwa wapumbavu? Kuna kitu wamefanya cha kipumbavu. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu hawakujielewa, kuna kitu walifanya cha kipumbavu. Praise the name of the Lord. Na ndipo mwandishi yeye anaweka, unajua anajaribu kucategorize watu hawa. So anaita hawa wapumbavu na wengine wajinga, waelevu. Lakini kwanza anataka tumalizane na hawa wapumbavu. Haleluya. So wakajikuta hawana mafuta, na taa ambazo walikuwa wanabeba ilikuwa ni taa inakaa design hii, inakaa kama hii kitambaa. So kitambaa hii kinatumbukizwa kwa mafuta, inaloana na inaakishwa. So wao wanatembea wakizungusha wakizungusha wakizungusha, na haya mafuta yalikuwa na uwezo wa kukaa kama dakika 15. So baada ya dakika kama 15 yale mafuta yanakauka. So kama ulikuwa mwelevu na ukabeba ingine na jerrycan, unaenda unatumbukiza tena. Ukitumbukiza unagogesha kwa mwenzako, ile yake bado inaendelea na kuwaka, alafu mnaenda mkizungusha. Bwana asifiwe sana. Yaani kwa harusi kunakuwa na utamu.
Harusi inakaa ina utukufu. Harusi inakaa kama imeshika. Bwana asifiwe. Kila mtu ambaye yuko kwenye harusi, yani sura ya harusi inaonekana. Praise the name of the Lord. Lakini wale wakaja kushtuka ya kwamba hatuna mafuta ya akiba. Haleluya. Biblia inasema ya kwamba na hao wapumbavu wakaenda wakaambia wale wengine watano, tunaomba hivi kwa sababu bwana harusi ameingia, tugawieni mafuta ili na sisi tuingie kwenye msafara. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana katika ndani ya kanisa tunakuwa tuko na tumeokoka, na zote tumeitanishwa na Deliverance Church, na zote tunaitwa tumeokoka. Lakini ukianza kucategorize unakuta ya kwamba kumbe kuna wengine wako kwenye kundi la kwanza na kuna wengine wako kwenye kundi la pili, lakini wote wako kanisani. Haleluya. Bwana asifiwe. So kanisa iko imejaa, lakini inafika wakati tunaanza kutofautiana kwa sababu kuna watu wanaelewa kwa nini wako hapa, wanaelewa kusudi la Mungu, wanajiandaa, wamejisacrifice kwa mambo ya Mungu, lakini wengine hawajajisacrifice, bado wako. So ninaona hao wapendwa, hao wapumbavu wanaanza kutatiza hao wengine. So kila mmoja anasema kwamba naomba nigawie, na niseme ya kwamba hawa ambao hawakuwa na mafuta ambao wanaitwa foolish, inamaanisha ya kwamba is living outside the dominion of the Holy Spirit. Ni watu ambao wanaishi nje na kando ya kumilikiwa na Roho Mtakatifu. So wako kanisani lakini hawajajipeana wakamilikiwa na Roho Mtakatifu. Ndio maana unaona wana upungufu wa mafuta. So performance yao haiwezi ikawa nzuri. Haleluya. Na ndipo wanaambia wenzao, sasa tugawieni. Nao wenzao, Biblia inasema ya kwamba na wao wakawaambia, hasha, haitawezekana. Maana wanaambia kwamba haitawezekana. So kile mtafanya hatuwezi tukawagawia, maana haiwezi ikatutosha sisi na iwatoshe nyinyi. Maana sisi tulielewa, tulifanya mahesabu, maana tulijua harusi katika hii shughuli inahitaji masaa 3. Kwa hivyo mafuta yetu tulio, so sijasema inatumia masaa 3, nimetumia kama mfano, inatumia masaa 3. Kwa hivyo sisi tumejipimia mafuta ya masaa 3, tunajua ya kwamba baada ya muda dakika 15 tunatumbukiza na tunawakisha ili twende mpaka masaa 3. Bwana asifiwe sana. So tukiwagawia, amen, tutaenda ikifika lisali moja na nusu tutakuwa hatuna mafuta na harusi itakuwa imekosa ladha, na inastahili inapoendelea glory iendelee ikipanda na kupanda. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. So tunaona hawa ambao walikuwa wenye busara wakaambia wenzao, hii haitatutosha, tunaomba nyinyi enendeni kwa wale wanauza mafuta mkanunue mafuta mujaziwe ili muje tuendelee. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini hapa ninaona ile shida ambayo inatokea. Ili harusi hii iwe na utukufu katika level ya juu, inastahili kuwe na zile taa, ile mianga 10 inawaka. So watano wako pande hii na msafara mwingine uko upande huu. So wanaenda wakizungusha, wanaenda wakizungusha, wanaenda wakizungusha. Lakini sasa kwa sababu kuna wengine ambao hawajielewi, wanasababisha harusi inakosa utamu. Sasa kuna baki taa 5. Bwana asifiwe sana. So utembezi wa Roho wa Mungu ndani ya ile nyumba, utembezi wa Mungu ndani ya nyumba unapungua, hauingii katika ile level unastahili utembee. Maana kuna wale wana wale watano ambao ni wapumbavu, ambao hawakujaza vyombo vyao mafuta, na shida ni ya kwamba wanataka kuja tuwagawie.
Bwana asifiwe sana. Unajua kuna watu wako hivyo ya kwamba wanataka wanyonye wengine, na ni vizuri uwe mwelevu na uwe mwangalifu, usije ukanyonywa. Haleluya. Tunatamani ndani ya nyumba kwa ibada kama hii kunakuwa na utukufu, kwa sababu wewe umebeba ile taa na pia umebeba na mafuta. So ikikaa kama inataka kupungua, unatumbukiza ile taa yako na unainua tena. So presence yako na presence yangu na presence ya yule Roho Mtakatifu aliye ndani yake zikiungana pamoja ndani ya hii nyumba, na kwambia kwamba viwete watatembea, vipofu wataona. Haleluya. Kila Mungu alikusudia kionekane. Maana Biblia inasema kwamba ishara, miujiza na mambo ya ajabu itaandamana pamoja na nyinyi, lakini haitatokea hivi hivi. Ni lazima kuwe na level ya utukufu ndani ya nyumba ya Bwana, kwa sababu wewe umejielewa, umebeba taa na umebeba mafuta, umebeba taa na umebeba mafuta. Haleluya. Maana wale waliobeba mafuta, the wise girls, inamaanisha kwamba constant flow of the Holy Spirit within their heart. Kwao kulikuwa na mtiririko wa Roho Mtakatifu ndani ya mioyo yao. Hawakukaa kukaukiwa, hawakukaa kuwa wakavu. And this is maintained by one's faith in Christ. Hali yao, msimamo wao ndani ya Kristo uko namna gani? Na hapa ndio naona ya kwamba tunatofautiana. Amen. Bwana asifiwe sana. Bwana anasema ya kwamba signs and wonders. Signs, miracles and wonders, they shall accompany you. Inastahili kwa hii nyumba Deliverance Church tukija kukiwa na watu ambao hawajajichanganya, watu ambao wanaelewa, mtu ambaye hata ukitoka nyumbani tayari wewe umejaa, hata ukifika hapa umejaa, hauji kunyonya wengine, maana wale wanakuja hata kunyonya wengine kwa sababu wao ni wakavu. Bwana asifiwe sana. Lakini wakaambiwa hapana, ni juu yenu sasa mchukue safari mwende mkanunue mafuta, hatutawagawia kwa sababu mimi najua ile level ya mafuta ninatembea nayo nimeigharamikia. Haleluya. Lakini kuna wengine hawataki kulipa hiyo gharama. Hawa hawataki kununua mafuta waje nayo. Wao wamechukulia mambo kimzaha mzaha, wamechukulia mambo kiwepesi wepesi, na wanaelewa vizuri ya kwamba harusi iko ni kesho na kuna harusi, na wanaelewa hii inachukua kama masaa 3 na stahili iwe na mafuta kiwango hiki. Lakini wao kwa sababu ya kutojielewa, wao wakachukua mambo kimzaha mzaha, wanafanya mambo. Ndio nasema ya kwamba watu wanafanya mambo hata ukiangalia unajua kwamba huyu mtu ameokoka ama hajaokoka. Praise the name of the Lord. Huyu kweli alikuwa kwenye ile listi iliandikwa ya wanawale. Nani aliweka huyu kwa hii listi? Labda hata watu wanaulizana hivyo, nani alimweka kwa hii listi? Angalia kile anafanya. Haleluya. So watu hawa wanafanya harusi ina fail. Harusi inakosa kuingia katika ile level. Lakini wale nao wengine wakawaambia kwamba hapana, haitawezekana kwa sababu tukiwagawia sisi tutapungukiwa, na baada ya saa 1:30 harusi itakuwa kukosa nguvu. So afadhali tuendelee na hii. Lakini harusi haikufanyika kukiwa na ile level. Maana zile mianga zilikuwa na umuhimu wake, zilikuwa na maana yake katikati ya harusi. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise the name of the Lord. Na ndipo Biblia inasema ya kwamba wakaambiwa waende wanunue mafuta. So they had no otherwise. Lakini wanafanya mambo kuchelewa. Maana mtu ambaye hajielewi nasema kwamba anafanya mambo kuchelewa. So jerrycan iko wapi? Yaani unakuta ndiye anasema haphazard. Ndio hiyo jina Mr. Mutuko. Kufanya mambo yani kama unashika huku unashika huku ni kama hauko, hujielewi. So jerrycan iko wapi? Ay, ay. Haina kifuniko. Kifuniko yani nataka ya lita 5, amepata mtungi wa lita 20, sasa nashindwa nitabebana na hiyo. Yani unakuta huyu mtu ako confused kwa sababu amechanganyikiwa, amechelewa, mambo ni kama amevumaniwa. So huu ni mtu ambaye hastahili, ndipo anaitwa wajinga, maana hawaelewi, wanaitwa wapumbavu. Tuna wenye busara na wengine wasio na busara. So unaona anajaribu, anaokota, karibu hata aokote chondo. Chondo haiwezi kabeba mafuta. Bwana asifiwe sana.
Unaweza mkuta amebeba, unaenda wapi? Akifika huko ndiye anakumbuka, kwa sababu akili haiko sawa. Amen. Biblia inasema ya kwamba wakaondoka, na walipoondoka wakaenda na wakanunua mafuta. Lakini wakija na mafuta yao, Biblia inasema ya kwamba naye yule aliyekuwa kwa gate akaelewa ya kwamba sasa hapa kutaanza kuwa na confusion. Amen. Bwana asifiwe sana. Ambia mtu usilete confusion hapa. Hallelujah. Ni kweli wamekuja na mafuta na ilikuwa inahitajika, lakini wanakuja at the late hours because they are confused. Hawa ni watu ambao hawajielewi, wanakuja wakiwa wamechelewa. Amina. So wanafungiwa nje na wanajaribu kubisha, tunataka tuingie, na sasa hivi wanataka kuingia, msafara labda umefika kule. So kitambo waende waungane na wale na wafanye coordination nzuri ili waanze kuflow pamoja, kutakuwa na a lot of confusion, a lot of commotion. Yani inakuwa hivyo kwa sababu ni watu ambao hawajajiandaa vizuri, hawajielewi, hawaelewi kile kinastahili. Nastahili nibebe mafuta na inastahili nibebe ile mwanga, mwenge, inaitwa mwenge, mwenge wa moto. Bwana asifiwe sana. Nastahili pia niwe. Hallelujah. Praise the Amen. Blessed be the name of the Lord. Hallelujah. Na mtu anakamata kitu, si ninakuhamisha kutoka mahali fulani nikuingize mahali fulani. So walipokuja, Biblia inasema ya kwamba wakakatazwa. Yule aliyekuwa amekaa kwa gate aliwaambia kwamba hata kama mmekuja na mafuta, hiyo muda umepita, ngojeeni ingine. Hallelujah. So ni warudi kwenye magoti, watu waombe ili waje. Hallelujah. Unajua nafurahi kwa sababu ya watu wa priest, mnisikia wakisema ya kwamba ukishakuta tumeshikana mikono, tumeachana mikono hivi asubuhi na tumeingia kwa madhabahu, hata kama ni nani, unakaa wapi? Na mimi na hiyo naiunga mkono, maana huyo anakaa kama wale wanawale ambao, wacha nisitaje hiyo jina, wale ambao hawakuwa wamenunua mafuta. So ni ya kwamba nenda ununue mafuta tukutane Sunday ijayo. Sunday ijayo Bwana, Bwana asifiwe sana, usilete confusion. Hallelujah. Usilete confusion kwenye ibada. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Praise the name of the Lord. So Biblia inasema ya kwamba wakafika wakakuta mlango umefungwa, na walipojaribu kubisha waingie wakazuiliwa pale nje. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapendwa, ni ombi yangu ya kwamba usije ukabaniwa mlango pale nje, unaambiwa hapana, masaa yamepita. Aha. Alafu wakaja na wale wawili wanawale wengine wakasema, Bwana, Bwana, tufungulie. Unaona watu wanaitana mara ngapi? Hii imeandikwa Bwana, Bwana mara mbili, hata sio moja. Sasa wakienda wanakuja na fujo, nataka kuingia wakati masaa imepita. Sasa wanataka kuharakisha, Bwana, Bwana, Bwana. Yaani wanataka kuharakisha, harakisha. Hapana, usituharakishe. Amen. Utufungulie. Akaja akajibu akasema, amini nawaambia, siwajui ninyi. Amen. Basi kesheni, kwa sababu hamuijui siku wala saa. So ni vizuri, na nikasema ya kwamba ile reflection tunapata kwa hii somo ni mambo ya rapture. Usije ukakutwa unaware, kutwa ukiwa umejiandaa. Ni kweli wale hata kama walikutwa kwa usingizi, lakini mahali alilala alihakikisha kwamba taa yake ako nayo na jerikani ya mafuta iko hapa. So walipoambia kwamba twende, aliinuka akashika jerikani yake ya mafuta na akashika taa yake na akaingia kwa msafara, na safari ikaendelea, harusi ikaendelea. Wale ambao hawakuwa wamejiandaa walifungiwa nje. Naomba usifungiwe nje. Bwana asifiwe sana. So ombi yangu ni ya kwamba tukaweze kujielewa, na niseme ya kwamba jielewe na uelewe ya kwamba wewe ni mtu wa maana kwa hii church. Amen. You mean a lot. Your presence means a lot. Ukijielewa na useme ya kwamba kuanzia leo mimi najitolea, sitakuwa mtu wa sukuma twende. Mimi naelewa, I understand, I know my place in this church, Ninajua kwamba Mungu ameniita, hata hakunipeleka kwa kanisa ingine, Mungu alinilete hapa. So wacha niwe nisimame na uelewe ya kwamba ni laini ipi Mungu amekuita. Si ndio Baba Caleb? Unajua huyu mzee ninajua yeye laini yake kuna mahali ukimweka hapo unajua hiyo mambo haianguki, kwa sababu anajitolea kwa moyo wake wote. Kuna watu kama vile tuko na watu wa praise team hawakubali jambo lianguke. Wale tuko katika ushering hatukubali mambo yaanguke. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi naomba nisiendelee sana, nifikishe hapo, lakini nasema ya kwamba tuishi maisha ya kujielewa katika jina la Yesu. Tusifanane na hao wanawale waliokuwa wapumbavu, wakalete maajabu na mvurugano na confusion. Harusi haikufika kilele mahali litaikana utukufu ufike, kwa sababu kulikuwa na mapungufu. Walisababisha mapungufu kwenye ile harusi, maana hawakujipanga vizuri na hawakujielewa. Walirelax na wakachukulia mambo kawaida ukawaida, na kumbe haya mambo ya Mungu haichukuli katika ukawaida kawaida. This is a serious business. Hallelujah. Sinaomba tusimame kwa miguu yetu napotamka neno la baraka juu yako katika jina la Yesu. Hallelujah. Father, we thank you. Mungu wetu, ninakuinua, naliheshimu jina lako. Pokea sifa kwa uaminifu wako na kutupatia siku hii njema. Bwana, tumelipata neno lako. Bwana, umenena nasi tukaweze kujielewa mahali tunapotoka, mahali tu na kule ambapo tunapoenda. Tuelewe lile linalostahili kufanya na lile ambapo halistahili kufanya. Tujaze na hekima kama wale wanawale watano waliokuwa na busara, walielewa nafasi yao. Bwana, tusaidie kuelewa nafasi zetu na tukasimame pasipo ulegevu, bali katika kumaanisha tuelewe mipaka yetu, ni wapi hatustahili kufika katika jina la Yesu. Ni watu gani tunastahili kuungana na wao, ni watu gani tunastahili kutembea na wao, ni mambo gani tunastahili kuyafanya katika majukumu ambayo umetupatia. Wengine kama wazazi, kuna majukumu umetupatia, tusiondoke kwenye majukumu yetu, bali Bwana tukaweze kusimama wima. Baba, naomba mienendo yetu na tabia yetu ikadhihirishe Kristo katika maisha yetu. Watu wanapotuona, wacha wakuone wewe ndani ya maisha yetu, maana tumejielewa, tumeitanishwa na Kristo na tunatamani Kristo akaongezeke ndani yetu katika jina la Yesu Kristo. Panua mawazo yetu Mungu wetu katika hali ya kukutumikia, ili tusifanyike watu wa kufungiwa nje. Wakati turubeta itakapolia, tusiwe watu wa kubaki nje, bali tukutwe tukiwa tumesimama wima katika jina la Yesu Kristo. Bwana, utembee pamoja nasi, tubariki Bwana, tuimarike ndani ya Kristo, tutembee ndani ya Kristo, tuongee kuhusu Kristo, tuombe ewe Bwana, tukaongezeke katika hali ya kukutumikia katika jina la Yesu. Baba, naomba wapendwa hawa Mungu wetu kawabariki. Kanisa hili Baba limebarikiwa, biashara za wapendwa hawa Baba ukawabariki. Kwa Yesu Kristo nimeomba na kushukuru. Amen. Hallelujah. Tupigie Bwana Yesu makofi